Unwani ya hutuba yetu ya leo, hal anta musta'idun li Ramadhan? Je, umefanya maandalizi ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ndugu zangu katika iman, mwezi mtukufu wa Ramadhan ni msimu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anabadilisha nidhamu al-kaun, mfumo mzima wa ulimwengu unabadilika, na hii ni katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake waumini. Kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inapoingia Ramadhan, Allah Subhanahu wa Ta'ala anayatengeneza mazingira rafiki, mazingira ambayo ni saidizi kwa waja wake waumini wapate fursa nzuri ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tazama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuftahu abwabul jinan, milango ya pepo yote inafunguliwa, watughlaqu abwabun niran, na milango ya moto inafungwa, watusaffadu shayatin, na mashayatini vile vile wanafungwa. Hii yote ili waja wake waumini wapate kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu. Allah anawaandalia mazingira yaliyokuwa rafiki. Ndio maana yunadi munadin, ananadi mwenye kunadi akisema, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsir. Ewe mwenye kuitafuta khairi, ielekee khairi kwa sababu mazingira ni rafiki. Na wewe ambaye ni mtu wa shari, aqsir, hebu jizuie kwa sababu sio zama za shari. Ndugu zangu katika iman, yamebakia masiku machache kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa bado amewaazima pumzi ambayo ndiyo rasilimali kubwa ya mwanadamu. Yamebaki masiku machache, milango ya pepo itafunguliwa na milango ya moto itafungwa na mashayatini wataingia kifungoni. Fa fi hadhihi al-ayyam ibadallah, katika masiku kama haya yatakiwa Muislam atambue kwamba mbele yake kuna masiku adhima yaliyokuwa matukufu ambayo at-tafritu fiha ta'ni al-khasara ma ba'daha khasara. Kufanya upuuzi, kuzembea, kuwa mvivu katika masiku kama hayo ni hasara ambayo wallahi haina mfano wake. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandalia mazingira rafiki, mazingira ambayo yanakusaidia, tajidu ala alkhairi a'wana, unapata usaidizi katika mambo ya khairi. Kwa nini isiwe ni hasara kubwa kwa mtu ambaye hatonufaika na masiku kama haya pindi yanapokuwa yamefika? Ndugu zangu katika iman, maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, watu wanajiandaa kwa namna mbalimbali. Wafanyabiashara wanajiandaa na Ramadhan kwa sababu tumetengeneza mazingira, wameamini kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Waislamu wanakula sana. Lilasafi shadid, kwa bahati mbaya sana sisi tunatengeneza mazingira ya bidhaa zinapanda. Wakati mwingine huwa tunashuhudia sukari inapotea au inapanda bei na bidhaa nyingine zinapanda bei, kana kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kula sana. Kumbe ilitakiwa mambo yawe kinyume chake. Ikiingia Ramadhani bidhaa zingeshuka, kwa sababu ni mwezi ambao watu wanapunguza kula, watu wanajipa mazoezi ya kuona ndugu zao ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatahini kwa kuwa na hali ngumu za kimaisha. Wale wenye nafasi nao wajifunze nini maana ya njaa, ili nyoyo zao zipate kulainika. Kwa hiyo wafanyabiashara wanajiandaa na Ramadhan, lakini na watu wa upuuzi na lagha nao wanajiandaa na Ramadhani kwa kuandaa mambo mbalimbali ya lagha. Wewe Muislamu umejiandaaje na Ramadhani?
Ndio nikasema unwani ya hutuba yetu, hal anta musta'idun li Ramadhan? Je, umekwisha fanya maandalizi ya Ramadhani? Na ni maandalizi yapi hayo ambayo wewe kama mu'min watakiwa uyafanye kwa kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ibadallah, al-isti'dadu li Ramadhan ta'ni istihdharu niyyat at-tanafus fi at-ta'at. Maandalizi ya Ramadhani ya kweli ya muumini maana yake ni kujiandaa kuwa katika mashindano katika mambo ya taa, kuwa mstari wa mbele katika mambo ya kheri. Haya ndiyo maandalizi anatakiwa kuyafanya mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tushindane katika kheri, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Kwa hiyo maandalizi namba moja ni kuihadithia nafsi yako kwamba mbele yangu unakuja msimu ambao ni msimu adhim, hautakiwi kulala. Kama wewe ni mlalaji sana, basi jiandae kuanzia hivi sasa kupunguza kulala. Kama wewe ni mlaji sana, basi jiandae kuanzia sasa kuizoezesha nafsi yako kupunguza kula kwa kujipa mazoezi ya kufunga. Ndugu zangu katika imani, kama unataka kuingia katika mwezi wa Ramadhan bihimmatin alia, kwa bidii ya hali ya juu, awid nafsaka min al'ana ala al'azima as-sadiqa, izoezeshe nafsi yako kuanzia hivi sasa kuwa na maazimio ya sawasawa kushindana katika taa. Ndugu zangu katika iman, la mwanzo kabisa analoweza kuiandaa Muislam nafsi yake katika kuielekea Ramadhan, alistibsharu biqudumi Ramadhan, kujibashiria ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, yubashiru ashabahu biqudumi Ramadhan, anawabashiria masahaba wake mapema kabisa ujio wa mwezi wa Ramadhan, liyastaidu lah, ili wapate kujiandaa. Akiwaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam fima sahha an, unakujieni mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekufaradhishieni kuufunga, mwezi ambao ndani yake kuna Lailatul Qadri, mwezi ambao akikosa mtu khairi ya Ramadhan hakika amekosa kila kitu. Maneno haya ni kuwatia shauku masahaba ili wajue thamani ya masiku yanayokuja mbele yao. Kwa jambo la kwanza, yatakiwa Muislam aniyubashira nafsa, aibashirie nafsi yake ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu katika iman, kujibashiria masiku matukufu yaliyoko mbele yetu inaingia katika taadhimu sha'airillah, ni katika kuziadhimisha nembo za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika dini yetu ndugu zangu katika iman, yako mambo ambayo Allah jalla wa ala ameyafanya ni nembo za Uislamu. Ibada ya sala ni nembo katika nembo za Uislamu. Ibada ya saum ni nembo katika nembo za Uislamu. Na amesema Allah tabaraka wa taala, dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Kuziadhimisha nembo za Allah, yale mambo ambayo Allah ameyatukuza ni katika dalili za ucha Mungu. Ibadallah, kujibashiria ujio wa mwezi wa Ramadhan na kuiandaa nafsi na ujio wa masiku haya matukufu, na ukawa ni mwenye kufurahia ujio wa masiku haya, ukawa ni mwenye kumuomba Allah kufikisha katika masiku haya, ni furaha ambayo ni ya kisheria. Kwani furaha ya Muislam ndugu zangu imefungamana na mambo ya taa. Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Allah jalla wa ala ametutaka sisi Waislam tufurahie fadla na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ujio wa mwezi wa Ramadhani ni fadla za Allah, ujio wa mwezi wa Ramadhani ni rehma za Allah, kwa sababu ni fursa nyingine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitoa kwa waja wake wapate kurudi. Ndugu zangu katika imani, tumeishi miezi 11 baada ya Ramadhani iliyomalizika ya mwaka jana. Ndani ya hii miezi 11 tumefanya mengi. Tumefanya mengi yaliyokuwa ni maovu, tumefanya madhambi mengi, lakini tuna mapungufu mengi katika taa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuipata fursa nyingine ya kutengeneza mahusiano mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi ni rehma kubwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nyoyo zetu ni dhaifu. Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba nyoyo zetu ni dhaifu katika taa.
Bali nyoyo zetu wengi miongoni mwetu zimezama katika dunia. Dunia inatupeleka mbio, imetushughulisha mpaka imetusahaulisha yale yaliyo ya wajibu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwajibisha. Sasa moyo kama huu unatakiwa ufanyiwe maandalizi kabla ya kuingia Ramadhan. Uanze kuuzoezesha taa, izoezeshe nafsi yako kufunga. Wako baadhi ya watu, ndugu zangu katika iman, funga zao ni Ramadhani mpaka Ramadhani. Baada ya Ramadhani hana funga ya sunna. Ndio inapofika Ramadhan, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ukiingia msikitini baada salati dhuhuri, msikiti umejaa watu wamelala. Nini? Hawana mazoezi ya kufunga. Sasa nafsi hizi ambazo zimeshughulishwa na kula tukapitiliza miezi 11, izoezeshe nafsi yako kuanzia hivi sasa ibada ya funga. Izoezeshe nafsi yako utaratibu wa kuwahi msikitini mapema na ukabakia msikitini baada ya sala. Izoezeshe nafsi yako mapema kusoma Qur'ani, jiwekee utaratibu, uwe na wirdi yako ambayo unadumu nayo kila siku. Izoezeshe nafsi yako kufunga, hata inapokuja kuingia Ramadhan inakukuta tayari wewe umekwisha kaa sawa katika masala ya taa. Ndugu zangu katika imani, haya ndiyo maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume alayhi salatu wassalam katika kuiandaa nafsi yake, lakini pia ni kutoa mafunzo na maelekezo kwa umma, alikuwa akifunga sana mwezi wa Shaaban. Alisema Mtume alayhi salatu wassalam kwamba huu ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nao. Kwa hiyo maandalizi ya kweli katika kuziandaa nafsi zetu na kuielekea Ramadhan, tuziandae nafsi zetu kwa ibada ya kufunga. Katika hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha wa ardaha sema, lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu shahran akthara min Sha'ban fa innahu kana yasumu Sha'ban kulla, wal hadithu inda al-Bukhari. Kwamba Mtume alayhi salatu wasalam hakuonekana akifunga sana katika miezi miongoni mwa miezi isiyokuwa Ramadhan zaidi ya mwezi wa Shaaban. Alifunga sana Mtume alayhi salatu wasalam. Akasema Mama Aisha kwamba alikuwa akiifunga Shaabani yote. Na masala haya wameeleza ahlul ilmi kwamba wakati mwingine Mtume alifunga Shaabani yote na wakati mwingine alifunga masiku mengi. Alhasil, alikithirisha kufunga sana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Shaaban. Iandae nafsi yako na sunna kama hizi za kuzoesha, uizoeshe nafsi yako iwe na maandalizi utakapokutana na Ramadhan, isiwe Ramadhani kama vile ni mateso kwako ukaiona kama ni adhabu. Ndugu zangu katika imani, na katika jumla ya maandalizi ya kujiandaa na Ramadhan, tunawakumbusha dada zetu, mabinti zetu, mama zetu, wale ambao katika hali ya kawaida wanakuwa na madeni ya fardhi ya Ramadhan, isije ikakutana na Ramadhani hii hali ya kuwa haujamaliza madeni ya Ramadhani iliyopita. Kwa hiyo badala ya kuandaa vyakula, ikague nafsi yako, hauna madeni. Kama una madeni hakikisha umeyamaliza ndani ya Shaabani hii. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mama Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Katika moja ya hadithi anasema, kana yakunu alayya min as-sawm, ilikuwa ninakuwa na madeni, kwa sababu ni jambo la kawaida kwa wanawake, na kuwa na deni ya masiku katika mwezi wa Ramadhani, na kuwa siwezi kuifunga isipokuwa katika Shaaban. Wadhālika limakanati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minni. Hii ni kutokana na nafasi aliyokuwa nayo Mama Aisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo dada zetu, mama zetu, jikagueni vizuri kama una madeni ambayo ulikuwa nayo ya Ramadhani iliyopita. Maandalizi ni kuhakikisha umelipa madeni yako kabla ya Ramadhani hii nyingine haijaingia. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ndugu zangu katika iman, wa min al-isti'dad li Ramadhan al-iktharu min tilawati kitabillah. Na katika jumla ya maandalizi ya kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kukithirisha kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Lakini kama tulivyosema, maandalizi yaanze hivi sasa.
Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda anasema kana almuslimun idha dakhala Sha'ban inkabbu ala almasahif faqara'uha wa akhraju zakata amwalihim taqwiyatan lidha'ifi walmiskin ala siyam. Huu ndio ulikuwa mwenendo wa wema waliopita. Ilikuwa unapoingia mwezi wa Shaabani ambao ndio huu tuliomo ndani yake, kana idha dakhala Shaaban, ilikuwa waislamu ukiingia mwezi wa Shaaban inkabu ala almasahifi faqara'uha, wanakielekea kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wanakisoma kwa wingi. Kwa hiyo ulikuwa ni mwezi wa Qur'an. Wa akhraju zakata amwalihim, na ilikuwa mwenendo wao wanatoa zaka za mali zao katika mwezi wa Shaaban, lengo na madhumuni taqwiyatan lidhaifi walmiskina ala siyam, kwa ajili ya kuwasapoti na kuwasaidia maskini na madhaifu wenye hali ngumu katika kufunga mwezi wao mtukufu wa Ramadhani katika hali iliyokuwa nzuri. Ndio mmoja katika salafi salih anasema Shaabanun shahrul qiraa, mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kuisoma Qur'an. Yale mashindano tunayoyaona katika mwezi wa Ramadhani, watu wanakaa misikitini kwa wingi wakiisoma Qur'ani, yaanze hivi sasa ili ikiingia Ramadhani wewe unaendelea, sio unaanza. Ndugu zangu katika imani, nafsi zinataka kuzoezeshwa, nafsi zinataka kulelewa. Katika maandalizi ya kweli ya kujiandaa na Ramadhan ni kujiandaa na tauba. Tumezoea kuita mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tauba, lakini tauba inatakiwa ianze hivi sasa, ingawa ibada ya tauba atakiwa Muislamu atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala fi kulli wakati, kwa sababu hajui mtu ni wakati gani umri wake unamalizika. Na tauba taani an tusliha bainaka wa baina Allah, tauba maana yake ni kutengeneza mafungamano mazuri baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa hatuna dhamana ya umri wetu, ni wakati wote Muislamu anatakiwa awe katika hali ya kutubia. Sasa mwezi wa Ramadhan unapokuja, sio ndani yake mtu anaianzisha tauba, la, tuyaache yale ambayo tulikuwa tumezoea kuyafanya kuanzia hivi sasa. Tuyatengeneze mahusiano yetu yawe mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia hivi sasa. Tuendelee kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia hivi sasa. Haya ndiyo mambo ambayo yanatakiwa Muislamu ajiandae nayo katika mwezi wa Ramadhani. Sio maandalizi ya kukusanya vyakula mpaka inapelekea vyakula vinapanda bei kwa sababu eti Waislamu wamefunga. Abadan. Uelewa huu ndugu zangu sio uelewa wa wema waliotangulia katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni shaharu tanasuk wa taqarrubu ila Allah, ni mwezi wa kunyenyekea na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala vilivyo. Ndugu zangu katika imani, masiku haya ni masiku ambayo ni adhima, ni masiku matukufu, kwa sababu mbele yake kuna jambo tukufu linakuja ambalo kama tulivyosema linabadilisha nidhamu ya ulimwengu, na hii ni rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, ili wayakabili masiku hayo hali ya kuwa wamejiandaa, hali ya kuwa mazingira ni rafiki, hali ya kuwa wanapata katika kheri wasaidizi, usaidizi unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala bimannihi wa karamihi an yuballighana Ramadan wa an yu'inana ala siyamihi wa qiyamihi wa an yataqabbala minna as-siyama wal qiyam wa sa'ira a'malina. Wa sallu ala nabiyyikumul karim faqad amarakum Allah bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.
Waqumu ila salatikum rahimakumullah.